Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, basi naomba uweze kusubscribe hapo chini ili uweze kuwa miongoni kati ya watu ambao wamejiunga na Gami TV Online. Hapa nakusogeza na mzazi mwenzake Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambaye kwa sasa anatumikia kifungo chake cha miezi 5. Bidada anaitwa Faiza Ally, amekuwa ni miongoni kati ya watu ambao wanazungumzwa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na leo ameamua kumjibu mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisi na kumzungumzia vile ambavyo yeye anaendesha mambo yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha na kuandika maelezo haya ambayo yanaonyesha alikerwa na baadhi ya watu ambao wanazungumzia kuhusiana na yeye swala lake la kudis michongo ya kuolewa. Ujumbe wake umeandikwa na anausoma kama ifuatavyo: kuna mwanamke amenisikitisha, anasema alikuwa ananipenda lakini sasa hanipendi tena kwa sababu nawaponda wanawake walioolewa, lakini nadhani ya kunielewa. Kilichonisikitisha ni kwamba amenielewa vibaya halafu ananihukumu. Sasa ni hivi, kama kuna wengine walioelewa hivyo, naambia hakuna mwanamke yoyote asiyotaka kuolewa. Hata mimi napenda, lakini pia inategemea naolewa na nani na naishi maisha gani. Kikubwa ni kumpenda mume, kuwa na amani ya moyo na maisha mazuri. Ndoa nisiyotaka ni kuolewa ili mradi na mimi nimepata ndoa ya namna hiyo. Sitaki na nikitaka naolewa, maana hata uwezo wa kabenteni ninao, ndio na maana hiyo. Pia experience ya maisha niliyopitia kwa sasa, siko tayari mpaka nione maisha yangu yako kwenye level ninazotaka. Sitaki kuolewa, kazi yangu iwe kupika na kuzaa. Hapana, nataka niwe na mchango na maamuzi kama muhusika katika familia. Sasa kama ulinielewa vibaya, naona rekebisha kauli, na mwisho wa siku hatukuzaliwa tuwe sawa. Kuna wanawake wamepewa waume, maana bila wao hawawezi, na sisi hatukupewa kwa sababu tunaweza. Na mara nyingi wanaume wanakwepa wanawake kama sisi, maana ili wajihisi wanaume wanataka mwanamke anayekubaliana na yote, japo wapo wenye sauti na wanaoishi vizuri. Na of course ndoa sio mbaya, na napenda kuona wanawake wenzangu wakiwa na furaha katika ndoa zao, na zaidi nawaombea mdumu milele, amen. Sema ukiona ndoa inakuliza na kukupa stress, ujue sio ndoa, maana mapenzi ni raha, sio matatizo. Amemaliza kwa kuandika hivyo ili mradi tu watu waweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Una ushauri gani kuhusiana na bidada? Acha komenti yako hapo chini, tutapita nayo kwa muda mwingine tena. Mimi naitwa D Gami, Gami the Doctor, tiba burudani.